Ukilala na aina tatu ya hao wanawake sio laana tu, bali itakuwa ni matatizo unajitafutia pasipo kujua. Namba moja, mwanamke ambaye amekuja kwako akiamini kwamba wewe ndo tegemeo lake la mwisho, yaani amekuja kwako akihitaji msaada, guidance pamoja na protection, alafu wewe ukatumia huo udhaifu kama fimbo kumchapia. Blaza, hii haiwezi kukuacha salama, lazima ikumalize. Lazima kuna siku, kama sio kwako, lazima kwa mtoto wao au kwa kizazi chako, lazima hichi kitu kitakuja kukurudia tu, kwa sababu aliangalia kati ya watu wote ambao anaweza kuwa nao karibu, wakampa msaada kwa wakati huo, akakuona wewe, alafu alivyokuja kwako ukatumia hiyo fursa kama kumwadhibu, kuweza kufanya naye tendo la ndoa, ukalala naye, hiyo haiwezi kukuacha salama. Niamini mimi, itakutafuna utake ustake. Namba mbili, mke wa mtu. Sasa hivi imezoeleka kwamba ni kawaida kwa vijana kuweza kulala na wake za watu, mtu yeyote kuweza kulala na mke wa mtu. Hata Proverb ukisoma Biblia sura ya 6 mstari wa 29 inasema kwa mtu yeyote atakayelala na mke wa mtu, hiyo lazima uadhibiwe. Kwa hiyo inawezekana mume wake asigundue, inawezekana mtu wake wa karibu asigundue, lakini ile hali ya kuweza kumtengenezea ile mazingira, hiyo kitaalamu tunaita ni psychological torture. Kama haitokuwa kwa upande wako wewe kuweza kuwa kwenye msongo wa mawazo, basi kumbuka umetengeneza mazingira kwa yule mtu anayemiliki. Yule hujalala tu na mke wa mtu, bali umelala na ndoto ya mwanaume mwenzako. Hii lazima ikukosti kwa namna yoyote ile, na ikitokea umegundulika au haujagundulika, basi lazima umshukuru Mungu na uache mara moja. Namba tatu, mwanamke ambao umekutana naye ukiwa haumjui, ukiwa haufahamiani naye, alafu ukatumia fursa ya namba moja kukutana naye ukaenda kulala naye, niamini mimi blaza, hicho kitu ambacho unakifanya kitakukosti. Inawezekana ukafanya kwa mara ya kwanza ikawa ni kawaida, ikaja mara ya pili ikawa ni kawaida, lakini itakavyokuja kuta kitu kitakuja kikakutokea. Wanawake ni wengi na ni wazuri, lakini kuna mtu ambaye unaweza ukakutana naye akabeba kila kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, akabeba kila kitu, akabeba maono. Watu wanatembea na vitu vingi. Tengeneza mazingira ambayo unaweza ukawa safe muda wote pasipokuwa na hali ya kuteteleka. Hivi vitu nilivyovitaja usipovizingatia kwa makini, unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo ambaye hutegemei uliingia lini. Mimi naitwa Avitas Mwijage almaarufu kama Dr. Mwijage, ni rafiki yako wa karibu. Niambie hapo umejifunza nini, ili wakati mwingine tukutane. See you next week.